Wakati Simba imeishia nafasi ya tatu, alikuwa ni sehemu ya kikosi kama unakumbuka. Simba leo tunakwenda shirikisho, Chama yumo, alikuwemo, mbona anashindwa kusaidia Simba? Simba leo imekosa ubingwa mara tatu, Chama naye kwa mmoja wa wachezaji. Kwa hiyo niseme dhama za Simba ndani ya klabu imekwisha. Na mimi kama ningekuwa kiongozi wa klabu ya Simba, hata kama ingekuwa kuna nia ya kumbakisha, mimi ningeruhusu tu Chama akaondoka akaenda huko Yanga ambako anataka. Mimi ningekuwa ndo mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba, ningeruhusu Chama akaondoka tu na klabu ya Simba.
Kwani bado hajamruhusu?
Inawezekana kuna vitu vingine vinaendelea, mazungumzo bado hajafikia tamati, lakini mimi ningekuwa binafsi nisingemng'ang'ania Chama, angeondoka tu. Yes.
Tamati, lakini huko watu wametambulisha.
Kutambulishwa na kuwa mchezaji wako ni vitu viwili tofauti. Mchezaji anakuwa satisfied na TFF na FIFA baada ya kupewa license ya timu husika kwa msimu husika. Ndio unaweza kwa kweli huyu mchezaji wa timu fulani. Kutambulishwa sasa, utambulishwa wewe hali mzuri, lakini usicheze Simba au usicheze Yanga au usicheze Azam. Kwa ithibati, hiyo ithibati kitoka Chama ni mchezaji wao, basi tunatakiwa kila heri.
Sawa. Simba mnahusishwa kumsajili sio kumchukua. Aliwahi kuwa kocha wa Raja Athletic Casablanca pale nchini Morocco. Hawa ni mabingwa wa ligi ya Morocco, Botola. Unaiona ni nafasi nzuri ya Simba kwenda kutafuta tena kocha kaskazini baada ya kuwa ameshatoka Abdelhak Benchikha?
Mimi niseme tu shida ya Simba sio kocha, labda mnielewe. Shida ya Simba ni kikosi, wachezaji. Yaani unaona kile kikosi ambacho anacho Yanga, mimi nikipewa hapa nachukua ubingwa. So unaona mimi sio mimi hapa Dr. Mohamed Hamis, nikipewa kile kikosi, sina najua tuna namba 10 anacheza fulani, namba 9 anacheza fulani. Mimi kazi yangu kuelekeza mfumo 4 2 3 1, tuendelezeni kazi wazee, au sio? Unachukua ubingwa. Bana kwa encourage wachezaji, saikolojia yao, wapambane, unachukua ubingwa au unafika mbali. Shida ya Simba sio kikosi, watu hawajui. Shida ya Simba ni kikosi tulicho nacho, wachezaji tulionao. Ndio maana unaona timu ambayo inaacha wachezaji wengi msimu huu ni Simba. Maana quality ambazo tulikuwa nazo sio quality ambazo zinaendana na klabu kubwa ni hadhi kama Simba Sports Club. Tukiwa wachezaji bora wenye quality kubwa, hata wewe mzuri kukabidhiwa Simba nafundisha. Kwa mimi hata aje nani, kama kikosi tutakuwa na kikosi cha kawaida, is nothing. Juma Mgunda unamwona wewe ni kocha bora sana, angekabidhiwa majembe, wachezaji wazuri, benchi la ufundi zuri, fitness kocha mzuri, kocha magolikipa mzuri, physio coach mzuri, video analyst mzuri, back lineup nzuri, defensive nzuri, viungo wazuri, washambuliaji wazuri, wings hatari, anachukua vikombe. Shida Simba sio kocha. Ashakuja kocha wa Afrika hapa, Abdelhak Benchikha, akiwa ni kocha bora namba 1 barani Afrika kwa ubora. Simba imefika wapi? Ndio kwanza tukatolewa na FA, tukatolewa na Mashujaa, tuko 9. Shida ya Simba sio kocha kaka. Unaelewa? Kwa hiyo si saizi Simba na sijui na Florent Ibenge, mara si Stephen Kofla kutoka pale Mamelodi, mara si Fadlu David kutoka si Raja Casablanca. Yaani hiyo mimi hata siangalii. Mimi naangalia Simba amesajili nani eneo la ushambuliaji, umesajili nani eneo la kiungo, winga ni nani, center back ni nani. Hicho ndicho ninachokiangalia mimi. Unaweza ukawa ni kocha mwenye daraja dogo lakini wachezaji wa daraja kubwa sana na ukafanikiwa ndani ya uwanja. Kwa sababu wao ndo wanajeshi. Kocha ni mwalimu wa tactical tu, mifumo na mbinu basi.
Unazungumzia usajili wa Ayubu Lyanga kwenye kikosi cha Simba. Maana tetesi zinasema kwamba Simba wanaelekea kuikamilisha deal la Ayubu Lyanga.
Ni mchezaji wa daraja la kawaida sana. Ayubu Lyanga ni mchezaji akina type akina Chilunda. Sio mchezaji wa kuja Simba kabisa, nikwambie. Tuache kudanganyana. Sajili za kina Ayubu Lyanga hizi za kina Chilunda ndio zimefikisha Simba hapa ilipo. Hivi wewe sasa huyu Ayubu Lyanga si bora tungemwacha Boko sasa?
Boka na JKT.
Ndio nakuuliza, bora tungemwacha Boko akawa mchezaji mshambuliaji mzao wa Simba kama unamuita Ayubu Lyanga. Hivi tuna shida gani Simba? Kaka nimefungiwa, niko kwenye kifungo. Nzuri. Sitaki kuongea sana nikakwaza watu, lakini binafsi mimi Ayubu Lyanga sio mchezaji wa kucheza Simba. Daraja yake la kawaida, klasi yake ya kawaida. Tusajili wachezaji kweli, kama lengo ni kurejesha makali ya Simba iliyopotea, basi tusajili wachezaji wazao wenye quality kubwa sana na wachezaji wa nje wenye quality kubwa sana ambao wataisababisha hii klabu kurudi kwenye hadhi yake. Leo msimu mwaka wa 3 hujapata ubingwa, unakuja kumsajili Ayubu Lyanga, amefeli kila kona. Hivi anakuja kuongeza nini hapa? Anakuja kuongeza nini? Si bora tungemwacha John Bocco sasa, kama sajili zile zile sasa, sajili za mafungu mafungu. Bora tungemwacha John Bocco. Hana impact. Chilunda tulipiga kelele bwana. Chilunda sio mtu sahihi kuja Simba. Hawajamtoa, sio wamemwacha dirisha dogo. Sio wamemwacha dirisha hili.
Maana yake zile kelele zetu za Dr. Mohamed zilikuwa sahihi kwamba tuliziona mbali kwamba hii sio type ya kucheza Simba. Unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo mimi binafsi sajili ya Yanga sijaiafiki, na hata akija Simba hatakuwa na impact yote, na utaniambia mwisho wa siku itafika mwezi wa 12 mwaka huu watamtoa dirisha dogo kama walivyomtoa Chilunda.
Unazungumzaje usajili wa Joshua?
Yes, sasa hizo ndo sajili sasa. Kuzungumza Joshua Mutale, afadhali klabu inaelekea kwenye kusajili wachezaji ambao ni bora. Joshua Mutale mchezaji mzuri, ka prove kwenye CAF Champions League msimu uliopita, kaisaidia timu yake kubaki kwenye kucheza vizuri kwa wakaishia hatua makundi tukawatoa, namna ambavyo ana engage kwenye eneo la ushambuliaji, namna ambavyo anatengeneza nafasi, ni mfungaji mzuri, goal getter. Joshua Mutale ana speed na umri wake bado unamruhusu. Umri wa miaka 28 sio umri mbaya kwenye soka, bado ana misimu mitatu mpaka minne hapo mbele ya kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo niseme sajili kama hizo kwa Joshua Mutale, akina Augustine Okejepha, Valentin Nouma, yes, Stephen Dese Mukwala, yes, unamzungumzia Jean Charles Okua. Hizo ndio sajili ambazo kinaambia Dr. Mohamed, mimi na akili yangu ndogo ambayo ninayo naweza kusimama mbele na kutembea kifua mbele kwamba wao sasa yes, timu inaanza kurejea na makali yake. Kisha anambia Daniel Young, Daudi si Ayubu Yanga. Kaka unataka kunichezea sharubu ndugu yangu.
Sawa, shukrani Dr. Mo.
Kila heri.